Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kushuhudia kutokea katika nchi ya Afrika Kusini ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns wakiwa nyumbani dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Fahamu mchezo huu ndani ya dakika 180 uliweza kumalizika kwa sare tasa, yani sare ya 0-0, na ndipo ambapo mikwaju ya penati ilipoamua kuamua mchezo huu. Tumeshuhudia Yanga Sports Club wakipiga mikwaju mitano. Katika mikwaju mitano ambayo Yanga walipiga, waliweza kupata mikwaju miwili tu, lakini kwa upande wa Masandawana ama Mamelodi wao walipiga mikwaju minne na kupata mikwaju mitatu. Kwa hiyo tunaona Mamelodi Sundowns wameweza kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mwaka 2023-2024 kwa kuiondosha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa mikwaju ya penati ambayo ndiyo ambayo iliweza kuamua hatma ya Yanga kutolewa katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini katika mechi hii tunaona pale iliyochezeka maeneo ya Pretoria, Afrika Kusini, basi kwa upande mwingine tunashuhudia ndani ya dakika 90 ambazo Yanga walipepetuana na Masandawana, basi kuna tukio ambalo liliweza kujitokeza katika kipindi cha pili dakika ya 58, ambapo tukio hili ni kuhusiana na goli halali la klabu ya soka ya Yanga ambalo lilifungwa na mchezaji Stephane Aziz Ki, lakini muamuzi wakati mshika sambamba na washika kibendera wake waliweza kulikataa goli hili. Mwamuzi wakati kutoka Mauritania Dahane Beida aliweza kulikataa goli la Yanga Sports Club, ambapo anadai kwamba mpira ule ambao Aziz Ki aliupiga shuti uligonga kwenye mtamba wa panya juu kisha ukaja kugonga kwenye mstari. Kwa hiyo kwa upande wake yeye akashindwa kuhukumu kwamba lile ni goli halali, lakini refari huyu kitu ambacho amezingua watu wengi wanamlaumu kwa nini hakwenda kujiridhisha katika VAR, kwa sababu tunashuhudia katika mchezo huo Lomalisa kuna rafu mbaya ambayo aliweza kuicheza, na mwamuzi huyu moja kwa moja alikwenda kutazama VAR na kama ilikuwa ni red card ama kadi ya njano, na akajiridhisha ilikuwa ni yellow card. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kwa nini tukio la goli ambalo linaonekana kuwa goli halali machoni mwa watu wengi na wadau wengi wa soka, kwa nini mwamuzi huyu alishindwa kwenda kujiridhisha katika VAR? Kwa sababu ukiangalia Yanga wameshindwa kupata ile haki yao. Sasa kupitia meneja habari wa klabu ya soka ya Simba ndugu Ali Kamwe amesema kwamba uongozi wa timu hiyo utachukua hatua juu ya tukio la utata lililotokea jana kwenye mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns pale Afrika ya Kusini. Mwamuzi kutoka Mauritania Dahane Beida hakutaka kwenda kuthibitisha iwapo mpira aliopigwa na Aziz Ki ulitinga nyavuni au la, licha ya kuonekana kulikuwa na utata katika maamuzi yake. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club wamesema kwamba watawasilisha maombi yao CAF. Kwa nini mwamuzi huyu ameshindwa kutafsiri vyema sheria za VAR? Kwa sababu angetakiwa kwenda kujidhihirisha katika video assistant referee ndipo atoe maamuzi kama ni goli au la. Sasa kwa upande mwingine kupitia CAF, kwa sababu tayari mchezo umeshachezeka na maamuzi yamefanyika pale, tunaona kwa upande mwingine hakitobadilika kitu chochote, yani goli halitoweza kufutwa ama penalti ambazo zimeweza kupigwa hazitoweza kufutwa. Kama maamuzi yangefanyika pale pale ndani ya zile dakika 90, basi huenda Yanga wangefaidika na lile goli ambalo kwa upande mwingine lilifungwa na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo tunaona maamuzi ya CAF huenda wakamfungia muamuzi kuto kujihusisha na mechi zinazohusiana na CAF kwa sababu ya kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu na sheria za VAR. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huenda mwamuzi huyu akafungiwa na kutozwa faini, lakini goli ambalo Yanga wamenyimwa halitoweza kuhesabika, itakuwa imekula kwao, lakini CAF watachukua tahadhari kwa waamuzi na itakuwa ni sehemu ambayo wameweza kujifundisha kuelekea katika michuano ijayo na mechi zinazokuja mbeleni kuhusiana jinsi ambavyo watawatrain waamuzi kufanya maamuzi sahihi katika mechi, kwa sababu ukiangalia Yanga tayari amedhulumiwa na amekuwa miongoni mwa waathirika ambao wamekuwa mfano kwa CAF kwamba mechi zijazo Wanatakiwa wawe makini zaidi kuchagua marefari. Kwa hiyo ndio hivyo, matokeo katika hiki ambacho kimejiri ni kwamba CAF huenda wakamfungia mwamuzi huyu kutokea Mauritania ama wakapeta, kwa sababu ukiangalia ni tayari VAR ilithibitisha, naye kama refari kwa upande mwingine alisikiliza kutokea kwa marefari ambao walikuwa kwenye kile chumba cha VAR. Kwa hiyo lolote linaweza kuhappen, lakini ndio hivyo, majibu kutoka CAF ni lazima watakwenda kuchunguza tukio hili. Kitu ambacho kitatokea tutakuja kukujuza hapa hapa ndani ya chaneli yetu.